Rais wa Marekani Donald Trump Jumatano hii amezua mjadala mkubwa kwenye mtandao wa kijamii wa X baada ya kumshutumu Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kusababisha mgogoro wa kivita na kuishawishi Marekani kutumia mabilioni ya dola bila mpango. Katika ujumbe wake, Trump alimkejeli Zelensky kwa kuwa mchekeshaji wa zamani, akidai kuwa aliweza kuishawishi Marekani kutumia dola bilioni 350 kwenye vita ambavyo havikuwa lazima na haviwezi kushindwa. Aliongeza kuwa Marekani imetoa msaada wa dola bilioni 200 zaidi ya Ulaya, huku mataifa ya Ulaya yakihakikishiwa faida, lakini Marekani haijapata chochote. Kwa nini Sleepy Joe Biden hakuhakikisha uwiano wa mchango wa kifedha? Trump amehoji, akisema kuwa vita hivyo vina umuhimu mkubwa zaidi kwa Ulaya kuliko kwa Marekani, ambayo ina bahari ya Atlantic inayoitenganisha na eneo la mzozo. Trump alidai pia kuwa nusu ya pesa zilizotumwa Ukraine zimepotea, akimshutumu Zelensky kwa kukataa kufanya uchaguzi, kupoteza umaarufu wake na kumdanganya Biden kupata msaada wa kifedha. Dikteta asiye na uchaguzi Zelensky anapaswa kuchukua hatua haraka, la sivyo hatakuwa na nchi tena, Trump alionya. Trump pia alidai kuwa wakati ambapo Biden na Ulaya wameshindwa kuleta amani, utawala wake unafanya mazungumzo na mafanikio kumaliza vita na Urusi, kitu ambacho kila mtu anakiri kwamba Trump pekee ndiye anayeweza kufanya, alisema. Trump alihitimisha kwa kumshutumu Zelensky kwa uongozi mbovu, akisema kuwa mamilioni ya watu wamekufa bila sababu, huku vita vikiendelea bila suluhisho. Sasa kusoma kile alichokiandika hapa namnukuu. Fikiria hili, mchekeshaji aliyekuwa na mafanikio ya wastani Volodymyr Zelensky alishawishi Marekani kutumia dola bilioni 350 kwenye vita ambavyo haviwezi kushindwa na ambavyo havikuhitaji kuanza, lakini vita hivi bila Marekani na Trump, Zelensky hataweza kuvimaliza. Marekani imetumia dola bilioni 200 zaidi ya Ulaya, huku fedha za Ulaya zikihakikishwa, wakati ambapo Marekani haitopata chochote kama faida. Kwa nini Sleepy Joe Biden hakudai uwiano wa mchango wa kifedha, ikizingatiwa kuwa vita hivi vina umuhimu mkubwa zaidi kwa Ulaya kuliko Marekani? Sisi tuna bahari kubwa na nzuri inayotutenganisha na eneo la mzozo. Zaidi ya hayo, Zelensky anakiri kwamba nusu ya pesa tulizomtumia zimepotea. Anakataa kufanya uchaguzi, hana umaarufu kwa raia wa Ukraine, na jambo pekee alilofaulu ni kumpumbaza Biden kama mcheza kinanda. Dikteta asiye na uchaguzi Zelensky anapaswa kuchukua hatua haraka, vinginevyo hatakuwa na nchi tena. Wakati huo huo, tunafanya mazungumzo yenye mafanikio ya kumaliza vita na Urusi, jambo ambalo kila mtu anakiri kwamba Trump pekee na utawala wa Trump wanaweza kufanya. Biden hakujaribu hata kidogo. Ulaya imeshindwa kuleta amani, na huenda Zelensky anataka tu kuendelea kunufaika na msaada wa kifedha. Ninaipenda Ukraine, lakini Zelensky amefanya kazi mbaya sana. Nchi yake imeharibiwa kabisa na mamilioni ya watu wamekufa bila sababu na vita vinaendelea. Sasa kwa kweli, kama ambavyo umeona tone ya Trump ni kama vile amemgeuka kabisa Zelensky, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba atasitisha msaada, lakini sio kwa kumkejeli hivi tena na kumpa makavu live kama ambavyo Waswahili wanasema. Kwa sababu kiukweli hiki ambacho amemwambia Zelensky ni kibao usoni. Unaona, Na ukizingatia kwamba katika mazungumzo ambayo yanafanyika Saudi Arabia kati ya Marekani na Urusi kusuluhisha mgogoro huo, yeye hakualikwa. Na kuona kwamba Trump akimuita mchekeshaji aliyekuwa na mafanikio ya wastani, akimuita dikteta asiye na uchaguzi, ni maneno makali sana ambayo Zelensky bila shaka yatamuumiza, na sijui atajibu vipi, lakini tusubiri tuone kile ambacho Zelensky atajibu kwa makavu haya ambayo amepewa na Trump.